Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Jambo la kwanza tunapenda kuwashukuru wale wote ambao waliweza kushirikiana na sisi na tukaweza kumsaidia ustadhi wetu katika hospitali ya Coast General na matibabu yakaanza, na alhamdulillah, kama alivyosema mwenyewe katika video iliyotangulia ni kuwa alifurahi juu ya michango yenu, lakini hivi sasa nipigia simu asema ya kwamba kidogo mambo yamebadilika kule, matibabu imebidi aongezewe kulingamana na maradhi yake, na amejaribu kuwapigia mpaka watu simu wale waliokuwa wakimsaidia, hivi sasa hata simu hawamshikii na wala hatuwalaumu, ni kila mmoja ana mambo yake. Labda Sheikh Yusuf, tutaweza vipi kumsaidia ustadhi wetu ambaye mpaka sasa matibabu yameongezeka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Watazamaji, kile ambacho tuweza kuwaambia ni kurudi tena kwenu na kuwaomba au kuwataradhilia, sababu kila mgonjwa astahiki kusaidiwa, lakini kuna wagonjwa wengine huwa wamebeba mambo makubwa, kuna uzito mkubwa ambao labda kwa kuwa yeye mgonjwa basi kuna hasara kubwa inaweza patikaniwa. Huyu ni mwalimu na ana chuo kikubwa, afundisha watoto wetu dini, awafundisha watoto wetu namna gani watasoma Qur'ani, afundisha watoto wetu jinsi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hadithi zake na maana yake, atufundisha watoto wetu namna ya kuswali na mengineo, yani mambo muhimu ya dini. Kwa hivyo hawa si watu wanapokuwa wagonjwa, hasa wakiwa wenyewe tayari wamejieleza kwamba wastahiki kusaidiwa ama wataka kusaidiwa, iwe tutawapuuza. Tusichoke. Yasikitisha kwamba yeye mwenyewe asema ile clip ya kwanza ilipotoka kidogo ilikuwa kuna respond, yani watu kidogo wanajaribu kumsaidia, lakini kwa sasa hivi hata akipiga simu asema hashikiwi. Mimi nawaambia Waislamu, wallahi mimi naamini kwamba mtu kama huyu kudharauliwa ni moja kwenye kuidharau dini pia, kwa sababu ikiwa hawa ndio wanaobeba dini, ikiwa hawa ndio walimu wa Qur'ani yetu kwa wanafunzi wetu, iwe leo wataangaika hivi kwenye hospital kwa sababu eti hana pesa, hana maana, atakana damu, atakana madawa, atakana na iwe hawezi kusaidika katikati ya Waislamu wasiopungua milioni 20 Mombasa hii, basi nafikiri itakuwa si picha nzuri kwa kweli. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kutia huzuni. Kwa hivyo tuwataradhia, tuwaomba ndugu zangu tuweze kumsaidia, na tusisahau kwamba sisi kusaidia kama ustadh, licha ya kuwa tutalipwa kesho mbele ya Allah, lakini pia ni kuchangia dini wakati huo huo pia. Na msisahau kwamba unachokifanya wewe usiweke kwenye akili yako wamfanyia ustadhi, wewe fanya wajifanyia wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ma tuqaddimu li anfusikum, kile mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, sio kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya nafsi zenu. Tajiduhu inda Allah wa khairan wa a'dhama ajra, mtakwenda kukipata mbele ya Mwenyezi Mungu kesho, malipo yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Na kila siku husema ndugu zangu, hiyo kesho haiko mbali jamani, kila mtu ana kesho yake. Labda kesho ya mmoja wetu inaweza kuwa ni leo usiku. Kwa hivyo jamani, huku ni katika kukumbushana tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri wale wote wenye kufanya mambo ya kheri, na wale ambao hawana pia Mungu walipe kwa nia zao nzuri za kutaka kusaidia. Basi ni hayo tunafikiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Shuraim, Ustadh Juma. Taarifa ambayo tunayo mpaka sasa ni kuwa baada ya ile mchango alionichangia madaktari wakawataka panti 3 za damu. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukapata falul khair na tukaweza kupata hizo pakiti 3. Lakini leo amerudi wasema watakana 9, zile 3 na 6 tena nyingine. Wallahi ametutia dhiki, hata sisi tuanze wapi? Kwa sababu pale mwanzo mwanzo kauli ilikuwa watu wengi wameitikia, lakini sasa kila mmoja amekufa moyo, kila nampigia wazima simu, kila hivi. Kwa hivyo inshallah tutaraji inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna njia yoyote utuambie, ama wale wanao volunteers pia kama wako pia utuambie inshallah biidhnillah. Nashukuru sana kwa msaada uliofanya, na inshallah Mwenyezi Mungu akuwekee katika hasanati za mizani yako yaumul kiyama inshallah. Shukran, jazakallah khair. Ahlan.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Pole pole sana ustadhi, kutoka asubuhi nilikuwa nina mbio hapo Coast General kwa minajili ya kumtoa yule msichana alikuwa mochari, basi sikupata kuisikiliza hii audio yako, naisikiliza hivi sasa, na hivi sasa inshallah tutatoa video hapa hapa inshallah. Niko For Jesus, niko na Sheikh Yusuf, inshallah tutatoa video tujaribu kuzungumza na mandugu zetu tuwarai na nina imani inshallah watatuma michango yao na tutakusaidia kama walivyokusaidia juzi inshallah. Kwa hivyo tuwe na subra mpaka kesho. Kesho nina imani nikija asubuhi nitakuja na mambo mazuri inshallah. Pole sana, pole pole, usijisikie unyonge, usijisikie unyonge, hufai kujisikia hivyo. Wewe ni ustadhi wetu, ni ustadhi ambao kwamba waelimisha umma mambo ya kheri. Inshallah tuko pamoja inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.